Mathayo 26:31 hadi 35.
31. Biblia inasema, ndipo Yesu akawaambia, ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu usiku huu, kwa kuwa imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo wa kundi watatawanyika. Lakini baada ya kufufuka kwangu nitawatangulia kwenda Galilaya. Mstari wa 33, Petro akajibu akamwambia, wajapochukizwa wote kwa ajili yako, mimi sitachukizwa kamwe. Yesu akamwambia, amin nakuambia wewe, usiku huu kabla ya kuwika jogoo utanikana mara tatu. Petro akamwambia, ijaponipasa kufa nawe, sitakukana kamwe. Na wanafunzi wote wakasema vivyo hivyo.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anasema ndipo Yesu akawaambia, ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu usiku huu, kwa kuwa imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo wa kundi watatawanyika. Lakini baada ya kufufuka kwangu nitawatangulia kwenda Galilaya. Petro akajibu akamwambia, wajapochukizwa wote kwa ajili yako, mimi sitachukiza kamwe. Umenielewa eh? Aliyetangulia anajua kitakachofuata. Amemsoma Petro, anajua ya kwamba Petro anachoongea ni stories. Lakini jambo likitokea, Petro siwezi kuwa naye tena, hawezi kuambatana na mimi tena. Na ndio maana anasema 31, usiku imeandikwa kwamba watampiga mchungaji, yani wale wanafunzi watachukizwa kwa sababu imeandikwa atampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Petro akajibu akasema, wajapochukizwa wanafunzi wote, mimi nitaambatana na wewe. Umenielewa? Umenielewa vizuri? Sikiliza mwana Mungu. Inawezekana kuna wakati, natoa mfano, Pastor Elia, kuna watu kibao ambao walishika na maiti wakashuhudia, baba, kiukweli umenitoa mbali sana baba, mimi sitokuacha baba. Yaani mimi nikitoka hapa kanisani labda niwe nimekufa baba. Akapigiwa na makofi hapa, wakasema hakika huyu ni muumini ambaye ameambatana na baba na mama, yani kweli kweli mpaka itakapofika Kristo kuja kulitoa kanisa. Lakini kumbuka Petro amesema ya kwamba anawaambia wanafunzi, anawaambia Yesu, anasema wajapochukizwa wanafunzi wote 11, mimi sitochukizwa, nitakuwa pamoja na wewe. Soma mbele utapata majibu. Alikuwa pamoja na Yesu au ndio aliongoza kumkana? Bwana Yesu apewe sifa sana. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana nimekupa mfano kwamba mtu mwenye macho ya roho anaona zaidi kuliko unavyoona wewe. Kana watu wenye macho ya roho watatoa majibu ya maisha yetu pale tukiwaelewa. Amen. Na kuna namna yawezekana labda kuna binti alishaambiwa, mwanangu, ngoja nikupe mfano hai ambaye huwa anasema baba yetu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Baba yetu, kuna muda na wakati binti akipeleka mchumba ofisini, anamwambia nipe niombe siku moja tu. Akirudi anamwambia huyo sio, anaenda kuharibu hatima ya maisha yako. Sasa ukiona tu umeng'ang'ania, hakika unakula mkenge. Lakini ukimsikiliza, unapofika muda na wakati ukamwelewa, unakuta Mungu amekuja kukufanyia kitu cha heri, kitu cha baraka sana, kitu cha kicheko, kwa sababu kile atakachokuruhusu yeye, yani kimetoka kwenye serikali ya mbingu moja kwa moja, sio ile ya kwamba kimetoka kwa mwanadamu. Sasa kuna watu walikosa majibu, kuna watu walipita mahala, sio na maana kwamba walipita Mungu alikusudia wapite, hapana, walikataa maelekezo ya watumishi wa Mungu walipoambia kwamba hiki usifanye, kile usitende, akaona ni hali ya kawaida. Wakati ameona hali ya kawaida, alipoingia pale pakamletea maumivu, pakamletea majuto, akijua ya kwamba huyu ni mwanadamu tu ambaye ameniambia, asijue Mungu anaishi ndani yake, asijue Mungu ndio anampa maelekezo ya kile ambacho anamkatalia kukitenda, anamkatalia kukifanya, ambacho anajua ya kwamba hakitokuwa na majibu mazuri kwenye maisha yake. Sasa wakati unapokataa, kuna mahala unajipeleka ambapo patakuwa mahala pa maumivu. Wasikiliza wazazi wetu wa kiroho, kwa sababu kuna kitu walichokibeba ndio hatima ya maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jina la Bwana libarikiwe. Na mtu mwingine unaweza Kuna kitu anakunusuru mbele, kuna kitu anakuepusha mbele, kuna kilio anakuepusha mbele, kuna maumivu anakuepusha mbele, kuna majuto anakuepusha mbele. Sasa wakati unapomsikiliza ndipo unapokuta Mungu anakufanyia baraka. Sasa wakati hujasikia, unaposogea kule, kuna namna ya kupata vitu ambavyo vina maumivu ndani yake, kwa sababu mwenye macho ya roho anayekuongoza alishaona kwamba hapa sio penyewe, hapa sio majibu yako, huyu sio wa kwako. Sasa wakati anakutoa kwenye lile eneo, ukaona kwamba mchungaji ananionea, mchungaji ananifuatilia, mchungaji ananiambia haya, mimi sitaki anifuatilie. Kumbe yeye anaona zaidi yako, na kama anaona zaidi yako, utakapomsikiliza utaenda kwenye majibu mazuri na utapata matokeo mazuri, kwa sababu uliyomsikiliza sio mwanadamu, ni Mungu aliyebeba hatima ya maisha yako. Na kama Mungu amebeba hatima ya maisha yako, kuna vitu utakavyovipata vitakuwa vya furaha kwenye maisha yako, havitakuwa vya majuto tena. Mtu mmoja unanielewa sasa? Jina la Bwana lipewe sifa. Anasema, lakini baada ya kufufuka kwangu nitatangulia kwenda Galilaya. Petro akajibu akamwambia, wajapochukizwa wote kwa ajili yangu, nami mimi sitochukiza kamwe. Yesu akamwambia, amini nakuambia wewe, usiku huu kabla